Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kuandaa timu kucheza dhidi ya Yanga si kazi nyepesi, na leo nakiri wazi wapinzani walikuwa bora zaidi yetu sisi. Kuna muda si rahisi kwa sababu wachezaji wangu wengi hawapo vizuri. E bwana, kocha kafanya hivi,
Huo ndo ukweli.
huo ndo ukweli.
Yes.
Mbona unaongea kinyonge?
Kinyonge.
Yaani huu ndo kweli, sio sauti yako.
Yes, yani huo ndo ukweli.
Ah, okay.
Asi taarifa ya kusikitisha. Sasa kama kocha mwenyewe kakubali, bwana, mimi sipo tena, eh?
Mimi nani?
Yaani kwamba
Yani nisikilize Bwana Musini.
yeah.
Alichokisema kocha Rashid Tausi ndo ukweli.
Yes.
Wametolewa katika mashindano ya CRB Confederation Cup dhidi ya Mbeya City.
Yes.
Walipoteza mechi iliyopita kabla ya jana dhidi ya Singida. Pia jana wamepoteza. Hauwezi kuwa timu inayotaka kikombe alafu ikawa timu inayopoteza mechi mara kwa mara. Kwa kwangu mimi sijashtuka na hayo matokeo yaliyotokea. Kwa hiyo mimi nafikiri Mwalimu Rashid Tausi ameongea kitu cha ukweli. Yaani hajapepesa macho wala kumung'unya maneno. Angekuwa mwalimu mwingine angeanza kutengeneza nahau pale kama kutakuuza chai. Lakini ukweli wa mambo ndio huo aliosema na tunapaswa kupokea.
Tunapaswa kuupokea.
Yes.
Well, amekiri ubora wa Yanga kwa performance nzima ambayo ameonyesha jana, na amekiri kucheza nao sio kitu rahisi.
Ni kweli.
Ndivyo Young Africans sasa hivi walivyojijenga.
Ni kweli.
Yeah, ukitazama namna ambavyo Young Africans wanacheza ama walivyocheza katika mchezo wa jana, licha ya kwamba watu walikuwa wanajiuliza kukosekana labda kwa Khalid Aucho ambaye ndio miongoni mwa viungo ambao Young Africans amekuwa kama muhimili kwenye timu, lakini Duke Abuya energy yake imewasaidia pia Young Africans.
Okay.
Lakini binafsi Yanga waliingia wakitaka alama tatu na si kitu chingine. Ukiangalia dakika 10 za kingine, dakika 10 ambazo Young Africans wame
Kaka ni chengine kingine. Usitamkie kisambaa bwana kwenye kipindi bwana. Wewe vipi babu?
Mbona kumaliza hasira zako she?
Zipi unatumia maneno kisambaa kwenye kipindi hapa?
Sawa sawa. Unasikia ukitazama mpaka Yanga anakwenda kupata goli la kwanza kupitia kwa Pacome, Azam hakufanikiwa kufika golini, yani kwa zaidi ya offside moja tu ambayo Azam walipata. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo Young Africans walivyokuwa na uhitaji katika ule mchezo, lakini Azam jana hawakuwa bora. To be honest, Azam walikuja kuwa bora kipindi cha pili kuanzia dakika 60 kuendelea kidogo walianza kuonekana kuna kitu wanakihitaji, na kama Young Africans wangekuwa makini mechi wangemaliza mapema, si chini ya goli 4 kabisa.
Okay.
Lakini ni ndio football, haiwezi kuwa kwamba kila nafasi ambayo utapata unaweza kuitumia. Kunakuwa na siku ambazo ni mbaya kazini. Ukitazama goli ambayo alifunga Prince Dube na goli ambayo alikutana yeye na mlinda mlango alishindwa kupata goli, lakini angalia goli moja kufunga katika mazingira magumu, lakini amefanya accuracy akaweza kupata goli, lakini pia ameweza pia kutoa assist kwenye mchezo ule. So far kwangu mimi jana Young Africans walifanikiwa, lakini walikuwa bora kuliko Azam. Azam jana hakuwa bora. Ukiangalia mechi mbili nyuma za mwisho ambazo wamekutana hizi timu, kumekuwa na test ya mechi kweli ya Dar es Salaam Derby. Yaani ile test ya mechi unaiona hata mechi ya goli 4-1 kama sikosei, mechi ya finali Yanga ambayo alishinda.
Ndio.
Licha kwamba Azam alifunga magoli mengi, lakini kulikuwa kuna aina fulani ya mechi unaiona kwamba yes, wamefungwa, lakini kuna ushindani ulikuwa unaonekana. Jana Azam walikuwa na makosa mengi sana hata katika safu yao ya ulinzi. Sijajua ni kwa nini, lakini naamini mwalimu ameliona hilo na mwenyewe ameshakiri kwamba kwenye mbio za ubingwa ameshakuwa pazito.
Hashim sikazungumza walikuwa uchovu wa safari.
Hakuna uchovu wa safari. Yaani Azam azungumze uchovu wa safari, Kagera Sugar hajazungumze nini?
Uchovu wa safari.
Mimi bwana, ngoja nikwambie kitu. Na jana mimi nilizungumza kwenye nini kile? Kwenye mabusu.
Mahabusu, yes.
Mahabusu.
Wewe nilikwambia nini?
Kuhusu nini? Tuanzie hapo.
Sio ulisema utoe utabiri wako wa mechi.
Yeah.
Alisemaje?
Alisema 60%
Mimi nikasema nenda kufungwa hawa.
Azam.
Yanga hakushinda.
Nimesema 60% Yanga naua mechi. 30 nikampa Azam. 10 nikatoa sare.
Sare.
Lakini unaweza ukaona mimi naamini kitu kimoja. Azam wakicheza na wakubwa ambao ni Simba na Yanga, kisha wakubwa wakasema, wakanuia bwana, sisi tunataka hizi pointi 3. Ni mechi chache mno ambazo Azam wanasalimika.
Azam wanatoboa.
Yaani ili uwe mkubwa unapaswa kuwadindia wakubwa wakija kusema nataka pointi 3, na wewe unasema hizi pointi 3 pati.
Nazitaka.
Msimu huu Azam kwenye mechi ya alipata ushindi dhidi ya Yanga kwenye mchezo wa kwanza, goli kafunga Jibril Sila.
Yes.
Kutokea hapo tukawaona kwenye mechi ya 2-2 dhidi ya Simba. Bwa mdogo nani yule? Zidane Sereri anachomoa.
Yeah.
Lakini mechi nyingine Azam anakuwa ni kawaida. Mzee wangu, huwezi kuwa timu kubwa kama wakubwa wenzako wakija wanasema unajinasibisha nao, wakisema tunazitaka hizi pointi 3 alafu wanazichukua.
Lakini
Huwezi kuwa timu kubwa. Yaani wale wakija sasa wanataka pointi 3 na nyinyi bwana sisi tunataka pointi 3 za wale. Kwa sababu tazama kama goli la kwanza Foba anaenda wapi? Kwa hiyo vitu vingine unaweza kuwa unashangaa, kwani kimetokea kitu gani? Foba goalkeeper alikuwa anaenda wapi? Wakati pale kuna central defender, kuna ule Meza ambaye jana,
Lakini Central alikuwa tayari ameshaachwa Mpenga.
yani unamuona Dube alivyokuwa. Dube amepata option ya kupiga mpira ndani baada ya kumuona Pacome kule yupo na goalkeeper anamfuata. Kwa sababu yani alipokuwa pale Dube hakuweza kwanza yeye kufunga yeye kama yeye, option ilikuwa ni kutoa pasi. Lakini Dube sio kama ndo alikuwa labda yuko peke yake. Kwa mwisho wa siku mimi naamini timu bora jana imeshinda mechi na maisha yanapaswa kuendelea.
Okay. Well, wakati Tausi yeye akikata tamaa na akihususia ubingwa, ni tofauti.
Sio akihususia.
Bingwa hawezi kupata.
Ujue.
Unajua kuhususia ni kama umeambiwa huu hapa afu ukaukataa.
Sasa kwani si upo?
Uko wapi?
Uko hapo mbele, yeye mwenyewe ndo hajataka.
Ah bwana.
Au?
Auchukue.
Sawa, basi kocha Hamdi yeye imekuwa ni tofauti kwake kwa sababu